Pamoja karibu tukupeperushia taarifa hizi kutoka makao makuu ya utangazaji hapa jijini Nairobi. Wafanyabiashara walioathiriwa na mkasa wa moto katika eneo la Olmekenyu, Narok Kusini, wanaiomba serikali kuu na serikali ya kaunti kuwapa msaada. Haya yanajiri baada ya jumla ya maduka 51 kuteketea kufuatia mkasa huo unaokisiwa kutokana na hitilafu za nguvu za umeme. Wafanyabiashara hao wamesisitiza kuwa moto huo ulisambaa kwa kasi sana kwa kuwa gari la wazima moto halikufika kwa wakati.
Hasara imetokea hapa si mtu, ni stima yenyewe, posti ya stima alilete shida, alafu akachoma nyumba za wenyewe. MB ya Kenya Power, hii makosa ni ya stima kutoka juu, ndio ameambukiza hasara hizi zote. Kwa hivyo tunaomba malipo kwa hao wananchi.
Niliona moto nikajaribu kutoroka na watoto. Nilikuwa naishi land, kila kitu ilichomeka, na si peke yangu. Hii town ni kubwa.
Saidia na hatukusaidika sana kwa hiyo gari ambayo ilikuja kabisa, kwa sababu tunasikia kwamba alipofika hapo chini, kwa sababu tuko na shida na barabara pia, kuna mlima huko, tunasikia alipofika pale hiyo maji ambayo alikuja nayo ikamwakika yote, so kufika hapa hakuna maji tena, so kujaribu kutafuta hata angalau wasime ingine hawakuweza.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo inazidi kuchipuka ni kwamba Wizara ya Afya imetuma maafisa